Vimefanyika katika jamii zao kwa lengo la kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria. Hayo yameelezwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Athanas Pao katika hafla ya uzinduzi wa siku 16 za kupinga udhalilishaji kwa wanawake na wasichana, hafla iliyofanyika uwanja wa Mwarabu Mwanakwerekwe, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema kuwa ipo haja kwa jamii kuripoti vitendo vya udhalilishaji pindi vinapotokea na kuacha muhali jamii kushirikiana na jeshi la polisi katika kuripoti vitendo hivyo. Aidha, amelishukuru jeshi la polisi na mahakama kwa mashirikiano mazuri wanaendelea nayo katika kuhakikisha hatua zinachukuliwa dhidi ya watendaji wa vitendo hivyo.
Zanzibar bado vinaendelea kushamiri. Sipendi kusema sana vinaendelea kushamiri, lakini nasema bado vipo, na lengo letu hasa ni kuvipunguza, lakini tuamini kwamba vitendo hivi bado vipo, na hii ni kutokana na takwimu ambazo tunazipata kila mwezi katika mawilaya yetu yote. Jitihada ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi za kupambana na ukatili na udhalilishaji haziwezi kufanikiwa bila ya ushirikiano wa pamoja wa taasisi za serikali na binafsi kupinga ukatili huo. Lazima tushirikiane. Sote tunaelewa kuwa udhalilishaji ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo tunapaswa kujiepusha na vitendo hivi. Kama yupo katikati yetu jamani anafanya, naamini hapa wana mazoezi na majeshi letu hakuna hata mmoja ambaye anafanya vitendo hivi vya udhalilishaji kwa watoto, kwa wanawake, hata kwa wanaume jamani. Wito wangu kwa wazazi na walezi ni kuendelea kutoa taarifa za kuwafichua watuhumiwa wa kushirikiana na jeshi la polisi katika ili kuweza kupunguza vitendo vya udhalilishaji hapa nchini kwetu. Kuvifichua jamani. Jambo baya ambalo linatuathiri sisi kama wizara ni ule muhali tuliokuwa tunao. Watu wengi wanaficha vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Vinatokea ndani, kafanya mjomba, kafanya baba mdogo, kafanya baba mzazi, lakini tunakuwa na ule muhali kuona jamani, atafungwa miaka 30. Yani unamfikiria yule alofanya, yani wewe unamfikiria yule, unaacha kumfikiria huyu ambaye kaumizwa, kaathirika, ukasema hey, huyu sasa maisha yake yote ataishi hivi na ili jambo ile ni kama kovu, ataishi nayo maisha yake yote, lakini unamfikiria huyu ambaye nini ataenda kufungwa miaka 30. Kwa nini alifanya vile? Mtu mzima, halafu bado unaendelea kumficha, pengine kwa kunusuru ndoa yako. Sasa kuna ndoa gani hapa kama baba kamlawiti mtoto wako uliomzaa, mtoto wenu sio wako, na yeye pia wake. Sasa alafu unamfichia, anafanya vitendo, anapiga ndani, unapigwa mwanamke, unanyamaza kimya, ndo hivyo, nikifanya hivi, nikisema itakuwa hivi, ataniacha. Bora akuache. Hatusemi watu waombe talaka jamani, eh? Lakini tukatae vitendo vya udhalilishaji, vitendo vya ukatili tuvikatae. Sisi wanawake tuvikatae, na kwa watoto wetu pia tuvikatae. Kwa hivyo sisi wanawake tuwe mstari wa mbele, lakini na wanaume ambao sisi tunawaita machampion, na nyie muwe mstari wa mbele.
Akisoma risala kwa niaba ya kamanda ya jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Superintendent Kakoki amesema kuwa azimio la siku 16 za kupinga udhalilishaji ni malengo kushirikiana na jamii katika kuwapa uelewa wa kutosha kwa kukemea na kudhibiti vitendo vya udhalilishaji.
Maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuja kwa kuacha majukumu yako ya kiserikali yanayokukabili. Tunaamini hii ni kwa kujali uzito wa maadhimisho haya na umuhimu wake kwetu sisi na jamii kwa ujumla. Aidha, niwashukuru wale wote ambao wamefanikisha kufanyika kwa uzinduzi wa maadhimisho haya. Nirudie tena kuwashukuru kwa kusema asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya utakayoyazindua muda mfupi ujao ni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Maadhimisho haya hufanywa duniani kote kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba. Kwa mwaka huu mkoa wetu tumeamua kushirikiana na vikundi vya mazoezi Kwenye uzinduzi wetu, pamoja na kushirikiana huko, lengo kuu ni kutokomeza uhalifu ikiwemo udhalilishaji wa kimtandao na ukatili kwa watoto. Tayari Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi limeshatoa elimu na tunaendelea kutoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari, mashuleni, kwenye sheria na kwenye mikusanyiko mbalimbali, tukiwa na lengo la kuhakikisha elimu hii ya kujikinga na vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto inafika kwa watu wa rika zote. Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi tumejipanga ipasavyo kukomesha matendo ya ukatili wa kijinsia na watoto ambayo yanaonekana kushika kasi siku hadi siku katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa uzinduzi huu umeshirikisha wadau ambao ni wanajamii ambao wapo karibu na watenda wa vitendo hivyo na watendewa vitendo hivyo, tunaahidi kuendelea kushirikiana nao ili kwa pamoja tuweze kutokomeza vitendo hivi vya kihalifu vinavyoweza kuhatarisha ustawi wa jamii yetu, ustawi wa nchi yetu. Baadhi ya vitendo vya udhalilishaji vinavyofanywa na wale ambao tumewapa dhamana ya kulinda watoto wetu ambao hubadilika na hatimaye kuwa vinara wa udhalilishaji. Kama tujuavyo, vitendo hivi hufanywa na watu wa karibu kama mjomba, kaka, baba mzazi, baba wa kufikia, jirani, pia baadhi ya watendaji wasio waaminifu katika vilabu vya michezo, taasisi za dini, shuleni na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya pia yamelenga kupeleka ujumbe kwa jamii kuhusiana na matumizi yasiyo sahihi ya mitandao, kwa sababu mtandao hautofautiani na kisu. Ukikitumia vizuri kitaleta faida, lakini ukikitumia vibaya kitaleta madhara. Hivyo lazima tuungane pamoja kuhakikisha kwamba udhalilishaji kwa njia ya mtandao kwa wanawake na watoto unakomeshwa. Kwa kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, mitandao salama ni haki, maliza ukatili wa kimtandao kwa wanawake na watoto.
Kwa upande wake, mshiriki aliyeshiriki katika uzinduzi huo amewaomba wanajamii wenzake kutoa taarifa pindi vinapotokea vitendo vya udhalilishaji katika maeneo yaliyowazunguka.
Kwa jina naitwa Munira Manga Mohamed, ni mwanachama wa Solution Fitness Club. Unyanyasaji wa kijinsia, kama kuna watoto wananyanyaswa, wanatakiwa wapeleke taarifa, ripoti kituo cha polisi kama kuna unyanyasaji wa kijinsia katika majumbani, mashuleni, hata vyuoni pia. Asante. Nitaifikisha, nitaambia mimi kama mimi nitaanza kwa nyumbani kwetu, nitaanza kumwambia mama yangu, aanze kumwambia, akirudi tu mtoto shule anatakiwa amuulize rafiki yake ni nani na mwalimu wake ni nani na anakaa wapi, na mtoto akichelewa kurudi shule anatakiwa amuulize kwa nini leo umechelewa kurudi shule.
Uzinduzi huo umeambatana na mazoezi mbalimbali ya viungo na mashindano ya kuvuta kamba. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.